Hiyo hiyo nakuja kwako. Mimi ni mzee nakuambia. Lazima nipite kando ndio nikuje ndio nikuje kwa jibu eh.
Upite kando. Okay, sawa.
Jaba.
Jaba. Hadi naona sahi.
Ndio sasa umenichanua. I will start doing it from today.
If I give you my pay slip, the government is taking more than I earn.
What do you
In fact, I was about to talk to Ruto and tell him, take the rest of what is remaining in my salary and give me the taxes.
Hii mwaka imepita, nilikuwa mbaya sana. Kuna areas nilikuwa natembelea natembelea. Sasa hizo nimeachana nazo.
Areas kama gani?
Mideyah Digital Media, smart strategy, creative delivery.
2023 has been quite a year, and welcome to 2024. Happy, happy, happy new year. This is our first street edition in 2024. We remember this in December. This is our first street edition here at Mlolongo, and the street edition question that you're going to ask today: what are your New Year's resolution? Yes, what are your New Year resolutions? What are the goals that you have set? What is that one goal that you have set and you're very 101% sure that you are going to accomplish that certain goal? And also, there are some behaviors that maybe you had or you did not have. Maybe you are a good person in 2023. We don't know. What is that bad behavior that you had and you want to do away with it? Kabisa, ukatane nayo kabisa in 2024. What is that one bad behavior that you had? And also, have you started saving? We don't know how the economy will be in the coming months or maybe in the coming years. We don't know how the economy will be. Umejipanga aje? Tunaanza kusave kwa home bank, tule to tin. I don't know the name, but there is a name for the home bank. Have you started saving the money? And if so, unapanga kufanya nini na hiyo pesa December? Juu itakuwa pesa mingi. What are you planning to do with it? We as Mideyah Digital Media want to welcome you to our first street edition in 2024, and I'm Verugitiha. Twende nalo, twende kazi, my people. What's up, my Mideyah Digital Media viewers? And as we continue with the street edition today, we are here at Mlolongo, bunge nambari 1. Wameniambia hii ndo bunge pekee hapa Mlolongo. So we are here to ask. It is January the 4th of January 2024. Kila mtu ameset goals, but there is that one thing yenye kila mtu maybe umekuwa ukifanya and you want to drop it. So that is what you are going to ask today. And here with me we have this gentleman here atatuambia what are his resolution this year and what exactly anataka kudrop nini hii mwaka yenye amekuwa akifanya last year na haijambamba. Habari yako?
Habari yangu ni njema.
Aha, maybe tuambie jina lako na kazi ambayo unafanya pia.
Kwa majina anaitwa Gabriel Mutuku na mimi ni mwalimu.
Unaitwaje?
Mimi naitwa Abner Mango.
Ah?
Abna.
Abna.
Yes.
Okay, Abna.
Naitwa Nasib.
Nasib. Nasib Nasir.
Yeah.
Naitwa Captain.
Gabriel.
Captain.
Captain. Jina ya ID?
Jina ID naitwa Frederick.
Okay, acha tu nikuite Captain. How are you?
I'm fine.
Can you please tell us your name?
I'm Francis Muli. Kutoka Mbunge Wani. Mimi ni mkaaji wa Mlolongo.
Sasa unaitwaje?
Meli Kaleche.
Mili.
Meli.
Meli.
Kaleche.
Oh, Kaleche, hata tuseme Kaleche. So Kaleche, 2023 iliisha na maybe kungekuwa na kale katabia kenye ulikuwa nako na haukuipenda kabisa na unataka kuichange huu mwaka wa 2024. Ni tabia gani hiyo? Iwe mbaya, ni gani hiyo ukifanya utaki kabisa huu mwaka? Yeah.
Hiyo ni swali gumu, lakini sasa wacha nijibu sababu mimi ni mtu mzima najielewa.
Jaba.
Jaba. Hadi naona sahi.
Hela. Yaani ninapata hela zinaisha hivyo.
Zinaisha tu hivyo, hujapangia nini, zinaisha tu.
Zinaisha tu na unaona tu saa hizi naenda shuleni.
Na zinaisha na nini? Unajua haziisha tu hivyo, zinaisha na nini?
Kununua tu vitu. Ukiona hii unatamani, ukiona hii unatamani.
Tabia ile most ni laziness. Within nimekuwa lazy last year. Yeah.
In what way? Lazy in what way?
I was lazy in everything that I was doing, like in my plans zenye nilikuwa nimecause kujenga nilikuwa nimeanza last year. I was planning nimalizie by last year December, but kukuwa tu lazy ikanimake sikumaliza.
Kwa nini?
Na mama, lakini saa hii nimeacha kidogo. Nimeacha kidogo.
Utakaa na wamama sana kwa sababu
Unakaa peke yako. Naomba Mungu anakusaidia. Ukikaa na watu wanakuharibu.
Wanakuharibu. Hawakujengi.
Si wote. Kuna watu wanakujenga na wengine wanakuambia vitu mbaya mbaya,
Wanakuharibu kabisa. Okay, so wewe ni utaachana na wamama kabisa.
Lakini Si wote naachana na wao.
watu wenye hawakusaidii. Wengine.
Wengine unakaa na wao, kuna wengine haukai na wao. Wengine wanaongea vibaya, wengine wanaongea vizuri. Sasa unakaa na wale wanaongea vizuri.
Na nimejaribu kuichange kwa hii mwaka. Like to overspend or to spend without thinking. Each and every coin should count.
Yes.
Yeah.
So
because we have tougher times ahead.
Yeah.
Yeah. Yes.
So you were overspending last year?
It's not like I was overspending. I was overspending according to what I was doing. Like, it's not like I had a lot of money to overspend.
Yeah.
It's like I'm saying, if each and every morning I was taking tea and two mandazis, this time around I'm going to be taking tea and one mandazi. And if need be, I can take a glass of water and a kagumu, because we have tough times ahead.
Yeah.
Kuna zile tabia sana sana watu ukaa wakaspendi sana kwa vikao.
Na wewe, Wewe yako wewe.
Ndio hiyo nakuja kwako. Mimi ni mzee nakwambia. Lazima nipite kando ndio nikuje, ndio nikuje kwa jibu.
Upite kando.
Hii mwaka imepita, nilikuwa mbaya sana. Kuna areas nilikuwa natembelea natembelea. Sasa hizo nimeachana nazo.
Areas kama gani?
Hizo areas wacha nisitaje saa hii. Wacha zikuwe private, lakini na pia hii kudance dance usiku, hii ngoma ya wazee, sasa hiyo nimewacha.
Nimekutana na nyinyi, so from today I'll change.
Jaba is a no no. Ukatae kabisa.
Ndaikataa kabisa, is a no no because it consumes a lot of time
And money.
And money.
Yes.
Yes, so alafu also this year I want to try and save because things vile zinaendelea, hata ile ya kuspend hakuna. So nataka, last year sikuwa naweza save juu kulikuwa na panda shuka za maisha. So hii mwaka nataka ni save hata kama ni a shilling, just to call it a day.
Are you planning to save?
I'm even saving.
How are you saving? In a bank ama in a home bank?
Bank.
Bank.
Yeah.
Okay.
Yeah. I'm using a cooperative bank to save. Yeah.
Oh, that's nice.
Yeah.
And if roughly, how much are you saving? Are you saving monthly, daily, weekly?
No, mine is about weekly kulingana na vile business imeleta faida. Tuseme unajua huwezi sema eti kila siku utauza eti maximum, sio wewe unajinunulia. Lazima wateja tu wakuje na different. Yeah. Leo unaweza uza sana, kesho kidogo, yeah.
Nikifanya kazi naweka pesa kwa simu.
Simu aje?
Kwa simu.
M-Shwari? Uko na bank?
Kwa simu. Kwa M-Pesa.
Kwa M-Pesa. Lakini M-Pesa si unaweza toa rahisi. Una save kweli?
Hapana, si kusave. Napeleka kwa bank.
Unapeleka kwa bank. Ndio una save ku save ku save.
Naweka hapo.
If I give you my payslip, the government is taking more than I earn.
Yeah. What do you
In fact, I was about to talk to Ruto and tell him, take the rest of what is remaining in my salary and give me the taxes. I'll be at least comfortable. There is nothing to spend.
Yeah.
For instance, when Kibaki became the president, he subsidized a lot of things, including education. Do you know how much you are going to spend for the parents like me who are taking their kids to school? Do you know how much you are going to spend in the next 1 week? A lot.
Yeah.
A lot. And we depend on that payslip whereby more than a half of it, it is taxes. Are you getting me?
I'm getting you.
So your question is very much misplaced. Like how I'm about to save. To save what? There's nothing to save. Leave even about saving. There's nothing to spend. Yes.
So you're just living.
Existing, in fact, I'm not living.
You're existing.
Yes.
Una save aje?
Natumia bank account. Yeah.
Ya kusave.
Yeah.
Okay. Maybe una save monthly, daily ama weekly?
Anytime.
Anytime ukipata unaweka tu.
Yeah.
Maybe unaweza ambia mayouths wenzako aje sasa kuhusu huu mwaka?
Nawaambia, hii mwaka tu ni mwaka tu ya maendeleo na waangalie tu mienendo yao.
Oh, yeah.
Yeah.
Hiyo mwaka ilikuwa imepita, nilikuwa na spend sana na marafiki, lakini kwa mwaka huu nimeikata. Nimekata kabisa. Ndio niweze kujimudu kimaisha. Kwa hivyo hiyo ndio tabia yangu ilikuwa. Asante.
Na sasa hii unataka kubadilisha kabisa.
Nataka kubadilisha. Sasa nikue hata kama na spend nikiwa na akili timamu, eh? Nikiwa na limit. Yes.
Okay. Na pia tena huu mwaka watu wanasema wanataka kuanza kusave. Waanze kusave alafu waangalie wamesave pesa ngapi mwaka ukiisha. Wewe utasave. Na kama utasave, utasave na njia ipi?
Kitu ya kwanza, savings zinakujanga na vile unafanya kazi ama mapato yako vile inaingia. Na mapato yangu vile inaingia, mi nitasave kwanza, kuinvest kwanza kwa kilimo. Hiyo ndio napenda. Yes.
Kilimo kwanza. Una invest kwa kilimo.
Kwa kilimo.
Resolutions zenye umeset hii mwaka uko unatumaini zitafika kama hiyo yenye umesema ya V8? Na V8 sio pesa kidogo, ni pesa mingi. Sasa unatumai zitafika by December, tukirudi hapa tutakupata na V8 yako imepakiwa.
Itapata hata parking ndio ile pale, utaipata imesimama hapo mpya. So sitafika. Sitafika, yeah, actually I'm very serious about it.
Yes. Okay.
Yep.
Thank you so much for your time, and on God, V8 tunayo, December tunayo.
Exactly.
Asante.